Kama huyo afande at 500,000 hiyo ni uongo, ulitoa wapi hiyo pesa, ulitoa wapi?
Ngoja. Alikupatia.
Ngoja kaka nini? Unasema pesa ilikuwa yako.
Pesa ilikuwa yangu, nilimpea.
Ya kazi gani?
Ilikuwa yangu, ilikuwa nampea, ilikuwa tu yangu.
So ulimpatia huyu kazi ama ulimpatia ama alikunyang'anya?
Cash ilikuwa ndani ya bag, nilimpea.
Afande alichukua.
Ulitoa wapi hiyo pesa wewe?
No, question ni si alitoa wapi? Wewe unafaa kuniambia ulipatiwa ama hukupatiwa?
Hakuna pesa nilipatiwa afande.
Nilikupea 500,000.
Ulichukua.
Haukunipa.
No, kama alikupatia utasemaje hajakupatia?
Afande hata wewe surely pia wewe imagine. Afande nipate 500,000 nitarudi hapa kwa nambari nikitafuta nini? Ningekuwa mbali huko Malaysia, Dubai. Wewe utoe 500. Ulitoa wapi?
Nilikuwa.
Abdi, are you okay?
Afande jiulize huyu atoe hiyo pesa wapi?
Na siku ile nitajua.
Lydia, ziko wapi pesa zangu? Lydia. Lydia, shika huyo afande.
Unaona?
Shika huyo ndo aliniibia pesa zangu.
Unaona?
Pesa ngapi?
Oh my, 650.
Haya, bado kuna 150 juu. Haya, ya, hiyo ndio nayo.
Okay.
Wewe. Wewe simama hapo. Simama. Wewe. Eh! Ulipiga kuna mbio sana. Eh? Usikiza. Wacha nikwambie, usikiza. Sikiza na masikio vizuri sana, usikiza. Hapa Nairobi sitaki kukuona hapa. Unasikiza? Ukitoka hapa ushago straight. Pale nitapata nayo hapa Nairobi tena ni futi 6. Unanisikia vizuri? Ishia, nisiwahi kuona hapa. Kwenda kabisa.
Larry, mambo bro? Poa sana. Labda wewe. Bado nashughulika. Hata niko station. Hiyo story unajua vitu zangu ziliibiwa bro. Sasa hata niko hapo. Naangalia wamefikisha wapi mambo. Ai, lakini bro unajua nakuambia hata hawa watu hata hawana hata fingerprint. Hawana hata ya mtu yoyote. Lakini sasa unajua nimeambiwaje? Wanatumia call logs, technology. Si unajua mambo ya teknolojia. So wanaangalia ule msee maybe alikuwa hiyo around hiyo area, maybe ile simu ilipigwa kama ilikuwa hapo hiyo area, au sasa wasee ndio wanatafuta. Lakini najua bro, kila kitu itakuwa sawa. Najua, mi najua, sikudanganyi, najua tutatoboa. Haya bro. Sawa, shukran.
650.
Yes.
Unaweka ya nini?
Pesa ilikuwa yangu ya kazi.
Okay, hawa ni kina nani?
Lydia ni mfanyikazi wangu. Ndo aliniibia.
So alikuwa anafanya kazi na hiyo pesa ikaenda wapi?
Alikuwa anafanya kazi kwangu. Mimi nafanya kazi ya ku exchange pesa, unaelewa? So alikuja, alikuwa anafanya kazi hapo na hivyo ndo ametoroka na pesa yangu.
650,000, pesa hiyo yote kwa kazi ama kwa nyumba?
Si kwa nyumba, ni pesa ya kazi. Si unajua cash flow kila time customer wakikuja.
We sema nimeibiwa, nimeibiwa, sasa lazima tufanye uchunguzi.
Si nimekuwa hapa, kwani mpaka leo mjafanya uchunguzi?
So au umejuaje ni hao walichukua?
Afande.
Si kwa sababu ni huyu Lydia amekuwa akifanya kwangu.
Ako wapi?
Hao mademu wanatoka view ingine bana, hata nimeshindwa kama hao ni mademu.
Kwani mlikuwa mnafanya kazi gani?
Wanatoka teke afande, mimi hata nimelemewa.
So you can't even run.
Wewe kwani wewe haujawalani? Si wewe wakimbize basi kama unajua sana.
Na Amdi yuko wapi?
Hata sijui Abdi nao ameenda aje afande.
Sikizeni hapa, ile mchezo mko nayo. Madam, wacha tufanye uchunguzi.
So pesa yangu mimi nitatoa wapi?
Tukiwapata tutafanya uchunguzi, tutajua vile itakuwa. Kesi itaendelea.
Wewe unashindwa mbio na msichana. Like you can't run ama nini?
Wewe. Wewe unajua ile bio yenye hao wanakimbia?
Wacha tuwatoe.
Sasa mimi nasaidiwa na nani? Acha nifuate huyu we.
It's a major breakthrough. Ah, yes afande.
Yes. Uko aje?
Niko salama sana afande.
Aha. Now.
Ah,
Ah. Umepiga ile simu?
Not yet afande, but I was just about to make the call.
Na unangoja nini?
Wajua nataka kupigia, nilifanya ile call logs na nikapata log ya yule driver.
Yes.
Yule alitumika ku transport zile mizigo kutoka kwa ile nyumba ya Joe akipeleka pale walienda kuzificha. Exactly what I was about to do ni kupigia yule driver ili tupangane kama tunaweza patana aweze kutupeleka kule tuweze kupata zile mizigo.
Unangoja nini? Nataka hii kitu tukimbizane nayo tumalizane nayo bwana.
Unajua afande, there's a possibility hata huyo Eric ako katika hii game.
Yeah.
This caretaker. Let me see kama the driver will pick the call.
Ni nani? Hello.
Ah, ni aje?
Poa sana.
Ah, uko poa?
Ah, mimi niko fiti.
Ah, sawa, naitwa Mark eh? Na nimepatiwa namba yako na jamaa fulani anaitwa Eric.
Rico ni boys wangu sana.
Eric aliniambia wewe huo offer hizi ma vans za transport hizi ma pickups.
Gari si kuangana zote. Pick up, lori, nini, yaani depending na size ya mzigo yenye unadai ubebewe.
Ah, naweza pata pickup, kuna vitu fulani kwa nataka nihamishiwe na ningependa kama unaweza pata pickup uweze kunisaidia tuchangamkie hii mboka chap chap. Inawezekana?
And by the way, wewe hufanya kazi mchana pekee ama hata nikitaka usiku bado unaweza changamka?
Anytime tu wewe ukikaa mwetu si uchapa shughuli anytime.
I guess wewe sijui sasa tutapatanaje, sijui ni wewe ukuje ama mimi nikampali huko, uniambie mahali huko mimi nikuje tuweze kupangana.
Base yangu, sote nikutumie location.
Ah, itaweza hiyo, itaweza.
Hadi nilikuwa naelekea hapo sahi sahi.
Wewe ni pin location mahali huko, then mimi nikam hivyo tuchangamke, tujue ni aje utanifanyia hii kazi, si ndio?
Aha.
Na by the way utajuu nimerifaiwa na Eriko beshte yako pia usinifinye sana, si ndio?
Hatuwezi kosana, Eriko ni boys wangu sana manze.
Ah, nice.
Haina mambo.
Ah, thanks.
Changamuka.
I think we are getting somewhere.
Mi kuna kitu hapa inanishinda. Binadamu sijui wanataka wasaidiwe namna gani. Huyo caretaker,
Huyu Eric the caretaker ako involved, plus huyu Duncan ambaye ndio driver, plus huyu Joe mwenye alikuja kuripoti ati vitu zake zimepotea. Hii ring yote iko involved kwa hii ukora.
according to vile niliangalia huyu jamaa vile alibehave kwa ofisi yangu, we need to get those things.
Unajua pande, njia ya muongo ni fupi na pia mkono wa sheria ni mrefu.
So make sure you work on this mpaka apate vitu za.
Of course afande.
Na yes, the way he behaved in my office mpaka nikafikiria atang'oa meza abebe.
Ah, this Joe guy.
You laundi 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 akapiga bang karibu anivunjie laptop yangu.
Na kuashua afande, kila kitu tuta get to the root bottom of this case na tutaweza kuregesha hizi vitu pale, na huyu landlord mambo yake yote tutaweza kuinyorosha.
Yes, make sure tumepata hii vitu.
Sawa sawa afande.
Faster faster.
Sawa afande.
Yes, nataka huyu jamaa apate vitu zake.
Asante, I'll do that.
Okay.
And by the way, thank you so much kunientrust hii kesi and sitakuangusha.
Don't worry.
We, teammate ni aje? Niko hapa round, niko hapa kwa Land Rover. Kama sahi sahi. Sawa poa poa. Ah, teammate. Unajua keep time kama Manchester United timu kubwa.
Kwani kunachomeka?
Imagine kaka dem kalikuja.
Kaibe pesa alafu kakuja kuripoti kwa police station.
Eh? Mpaka shaka nikajinga aje. Sasa ilibidi sasa nicheze smart. Ni make sure nimekatoa hapa haraka haraka kabla watu washike rada.
Unajua itabidi tukatafutie kitu.
Sasa nikabidi nikatoa hapa teketeke, nikamwambia katoke kakwende kabisa na kasionekana hapa kaende ocha, nikaona tena ni 6 foot.
Juu it's either hako ama sisi.
Sasa hata ndio nimekuita. Mkae rada pia nyinyi. In case tu mkaone hapa around. Tukaekele ngori kaende mpaka jela. We, Laboso. Niaje?
Poa sana.
Uko busy?
Tunaenda job.
Hey, Abdi, si unaona tunaenda kazi?
Umesikia nitaja mandevu hapo, unaongea nini wewe? We, check me. See me before COB.
Copied.
Umejua leo sio bisa unaitumia kila mahali tu.
Sana.
Ndio fanya hata vinyozi wafunge, angalia huyu.
Lakini mimi sipendi Laboso akifanya kazi na hiki kimandevu.
Hata mshikisha hiyo ugonjwa ya yani kikierere.
Kerere.
Kimutu kila kitu wewe kila afande, kila kitu kile mwana, kila kitu kile anataka pewa kikombe.
Ni kama police station yake.
Huyo tutamchorea.
Ah, Dan. Niaje master?
Poa sana.
Uko poa?
Niko fiti.
Ah.
Niaje?
Poa sana.
Nini umekuwa ukibonga naye kwa simu?
Ai, ni wewe?
Eh, ni mimi.
Ai.
So uko shule ndio inaenda kufanya kazi?
Ah, hii ni ndogo jo.
Eh, si ndio naona hii haiwezi fanya kazi. Sasa itakuwaje?
Hii chapa shughuli. Hii wezi mboka sina washo.
Time.
Mimi kuanga na pick up big ni venye sasa imeenda na bosi, so nangojea arudi akama chukue yake anijenge hiyo yangu.
Inaweza kuja saa hizi.
Naweza wageti nyingine.
Fanya hivyo basi.
Unganisha.
Mlikuwa mnataka pick up ama lori?
Pick up, pick up.
Pick up itakuwa sawa. Pick up
Pick up iko sawa.
Pick up.
eh.
Iko sawa. Haina mambo. Right. Mimi naye niliwaambia siwezi waangusha.
For sure eh. So hii kazi yako unafanyanga mausiku na mchana ama?
Shughuli ni ile masaa unataka ichapo, ukitaka ichapo morning, jioni, masaa yoyote tu.
Hao ni wale wa 24 hours economy.
Kuna hii mboka ingine mmefanya juzi. Mmefanya hapa hivi. Kwa hizi flats ziko hapa.
Gani hiyo? Si chapaga shughuli mob sana nitakumbuka aje.
Huyu caretaker ako hapa.
Zile ziko pale juu.
Usiku usiku hapo.
Tumechapa shughuli mob za kuhamisha wasi.
Ah, hizi flats ziko hapa tu ukienda hivi straight.
Ama unaweza kuwa unasema Eriko. Eriko ndio caretaker.
Ah, Eriko.
Hiyo hiyo.
Na kwani mnajua Eriko?
Sisi tunamjua ni boys wetu pia.
Siende tu, ende.
Eriko ni boys wangu pia.
Eriko ndiye ametutuma.
Boys wetu sana.
Eriko tumechapa na yeye shughuli mob sana. In fact yeye ndio unitianga hizi mambo za kuhamisha wasee.
Eh. So hii nayo mlikuwa mnafanya kupeleka wapi mazee? Tena ni mam night.
Zilikuwa za boys fulani aitangwa Joe, alikuwa anatulia kwa hiyo keja yenye Eriko ndio caretaker. So tumezipeleka kwa jamaa fulani aitangwa Larry.
Eh.
Ilikuwa shughuli ya teketeke.
Hizo vitu zilikuwa za kuibiwa.
Vitu ni za Joe zinaibiwa aje? Wewe acha kulipima pia wewe.
Si ndio nakwambia hizo vitu zenye mlihamisha usiku.
Haya.
Sasa landlord wa huyo jamaa Joey mwenye alikupatia hiyo mboka ako ndani.
Uko ndani kwa sababu ya hiyo mzigo.
Acheni kunipima pia nyinyi.
Sasa ndio tunakwambia hiyo landlord wa hiyo nyumba ako ndani kwa sababu hiyo bili. Na wewe ndio utatusaidia kufanya investigation. Umesikia?
In short, sisi Ni maafisa wa polisi.
Kutoka kona mbaya.
Sawa. Sisi tumetoka kwa namba ya police station na tunafanya hii investigation ya hizo vitu zenye ulibeba. Utatupeleka mahali ulipeleka hizo vitu venye ulikuwa unahamisha zote, ndio tuzichukue turudishie mwenyewe, kwa sababu venye amekwambia landlord ako ndani kwa makosa ati ameiba hizo vitu. So wewe utaweza kutusaidia, utupeleke mahali ulizipeleka turudishie mwenyewe, si ni sawa?
Hiyo nayo itakuwa noma.
Mbona unasema itakuwa noma?
Hakuna venye naweza acha gari ya bosi.
Usijali, mdosi atakujia gari, mdosi atakujia gari yake.
Niko job. Niko mboka, siwezi acha gari ya bosi peke yake hapa hivi.
Wewe sikiza, eh? Usitake tena tufanyie mambo ikuwe
Hii
Unataka
serious sana, eh?
hapana, hii haiwezi.
tukute pingu?
Wewe kitu tunafanya tunaenda huko utupeleke pale ulipeleka hizo vitu, then mambo yote iko imeisha, sawa?
Hapa Santa.